Hiyo mupo pale kwa ajili ya kutania mashehe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, si ndio? Au mnamaanisha kwamba mimi ni mpuuzi niliyopokea hivi na mkaniambia hela utaleta siku yote? Sasa basi, kama hivi kweli vya kwenu hivi hapa. Nataka nimuone mtu anachukua. Chukueni.
Salamu alaykum.
Alaikum salam. Karibuni jamani.
Asante. Kaifa.
Twaibu. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Biashara zinaendelea.
Mwambie.
Asia kaka. Au ungemwambia tukawahi Steve.
Kuna shida yote jamani? Nawasikiliza.
Yaani sisi hapa tunafunga lakini hatuna pa kufuturu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama unaweza ukatusaidia futari. Utabarikiwa.
Da, ise poleni sana maustazi. Kwani nyinyi mnatokea wapi?
Hapo nyuma tu. Kwa mzee Madevo, unapajua Madevo?
Namfahamu. Sasa mngependa niwapatie nini hapa?
Okay, hapo tusaidie labda viazi, mahole.
Chochote tu kile kitu.
Si poleni sana ise.
Shika.
Haya mambo yanatokea. Mnaweka wapi?
Weka tu mmoja.
Poleni sana maustazi.
Haya, tunashukuru.
Haya.
Haya. Kazi njema.
Haina shida.
Mungu akubariki, uzae watoto wengi, wawe na busara na wawe na roho ya huruma kama hiyo hiyo.
Amina shehe, amina.
Una mke?
Sina sijajaliwa shehe.
Sasa kama una mke wa watoto unawapataje rafiki yangu? Kumbe inabidi tukienda kula hapa tukishiba tukutafutia mke sasa. Mwenye roho nzuri kama wewe.
Mweupe zao.
Sawa, kabila gani? Unapenda mwanamke wa kabila gani?
Wewe bwana shi.
Sawa bwana, sisi ni wacheshi bwana, sasa tunakutania hivyo.
Haina shida, karibu tena.
Tubongo mani.
Sasa Ndaro, si tungeenda kuuzia sehemu nyingine bwana, mpaka kuja kuweka karibu na genge la watu bwana.
Steve, usikie hivi.
Weka biashara mbele ya biashara ya watu.
Sikia, biashara ni mpya. Huwezi kuwavuta wateja kiasi hicho. Kwa hiyo njoo kwenye hawa wateja wa hawa na sisi tunaweka biashara yetu. Kwa hiyo kipindi wanaona hivi, wakiona na hivi, tunapiga hela.
Wakikupiga simu.
Wakinipiga wapi Steve? Yaani kwenye biashara ya watu tunaweka biashara yetu.
Karibu.
Viazi shilingi ngapi?
2000 dada.
Mimi nilikuwa naomba mnisaidie kwa 1000.
Dada, mwacha dharau wewe. Wewe unafikiri Shinyanga ni karibu hapo? Huu mzigo tunatoa mbali, mafuta yamepanda bei wewe. Sitaki hata kuangalia usoni.
1000 dada, hata kama ungeuza.
Hao ndo nyinyi ndo mnafanya watu wanafilisika, wanarudi kwao vijijini huko. Sisi tukirudi kijijini wewe utapenda.
Hebu acha kufokea wateja.
Naongea ukweli uongelewe.
Tulia, sio Wa, tulia basi.
2000 tu.
Kwani biashara yako peke yako?
Nini bwana wewe, kwani si sawa?
Kwani biashara yako peke yako?
Sasa ni wewe au unamtaka?
Kila mtu Kila mtu ana asilimia.
Ushaona rangi umechanganyikiwa. Uza biashara wewe. Shika ndevu nitakutwanga ngumi dada.
Steve, hebu tulia basi. Kila mtu ana asilimia zake. Mko kila mtu ana haki ya kuongea na mteja. Wewe umemfokea, acha. Dada, karibu tunauza shilingi 2000 viazi.
Sitaki hata kumwangalia, muuzie
Naombeni mnisaidie buku maana hapa nilikuwa
Hapana dada yangu.
Wewe dada, hapa mikazo tu.
1000. Sinaongea naye.
Jamani, Ndaro kigusa ungili na kupiga.
Sikia. Sikia.
Sicheki na kenge mimi sasa hivi.
1000. 1000 ni hela kubwa sana. Lakini sisi tunauza 2000 kwa sababu gharama za usafirishaji tunavitoa Shinyanga hivi viazi mpaka kufika hapa tukulipa si mambo ya kodi. Kodi ya nini sasa?
Wewe sasa mbona unaongea nilivyoviongea?
Kulipia usafirishaji wa eneo hili. Kwa hiyo unakuta gharama inakuwa kubwa. Kwa hiyo dada yangu 2000 sisi tupate kitu humo. Sana si ni 100.
Hebu leta hiyo hela.
Si humo ni 100 tu.
Leta hiyo hela. Aleta hiyo 1000 tukusaidie, tumamua tufilisike sisi utajirike. Fisa bilillahi pata wewe tukose sisi. Leta hiyo 1000. Leta hiyo.
Mnirudishie elfu moja niliyo.
Haya, leta. Wewe bwana wewe ni shika. Nakupanga Ndaro kofi. Hela iko wapi?
Weka hela basi. Wacha hii hapa. Wewe hapa sasa.
Dada kumbe 2000 unatutania, ulikuwa unataka na change?
Nilikuwa naomba mnisaidie kwa 1000, alafu 1000 nyingine inayobaki nikanunue nyanya.
Nyanya
Hamna nyanya.
Nyanyara.
nyanya za nini dada kwenye viazi? Shika hivi.
Angalia hapo lakini angalia chuma uletu usimpe hela kama nani.
Hamna mfuko.
Mfuko. Ngoja utapitia. Shika hivi. Vitamu hivi viazi vina nini? Vya Shinyanga, unavijua Shinyanga wewe? Vina madini hapa, viazi vinalimwa hapo.
Nenda hapo utapitia.
Kwa hiyo vinalimwa na madini pamoja. Vinanenepesha hivi. Huu mwezi mtukufu wa kufuturu hivi.
Change.
Chenji utapitia dada, si tuko hapa kila siku.
Utaipitia dada change hapa. Toka hapa ipitie, nenda pale tunauza dada. Umesikia? Tuelewe kama tulivyokuelewa. Sasa ukishindwa kutuelewa, that don't make sense now here. Hatutakuelewa sasa. Nenda.
Nenda shika basi embe. Karibu tena.
Karibu.
Umeona wewe mjinga, chukua nikwambia.
Ah, sitaki ushauri.
Hii nje sasa utaki nini mimi nakuelekeza? Wewe sasa kuuza mbele ya biashara ya watu. Kwenye biashara unapata biashara.
Nipe hiyo hela niweke.
Acha ujinga sasa. Nao cheka nao ndio hao hao marafiki feki. Karibu dogo.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, kwema?
Kwema kabisa.
Niambie.
Bana, mimi naitwa Saidi Saidi.
Unaitwa unajiita.
Naitwa shehe wangu. Ni Muislamu mwenzenu nakaa huu mtaa. Nilikuwa napita pita nikaona at least nyie Waislamu wenzangu mnaweza mkanisaidia. Mimi nilikuwa na shida.
Nani ungeongea haraka haraka tusipotezeane muda, sawa?
Ya, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndugu yenu nimefunga, lakini nilikuwa sina chochote cha kufuturu. Nikaona nikipita hapa mnaweza mkanisaidia chochote mlichonacho kwenye hizi biashara zenu.
Aisee, vitu vingine vinachekesha.
Shehe wako nani? Wangu.
Unasikia? Wanasemaga huu mwezi mtukufu ni mwezi uliojaa majaribu, kumbe jaribu lenyewe ndio hili. Hivi unamuelewa huyu?
Kawajaribie wengine, si tutakutwanga makofi. Oh.
Shehe wangu, mimi nimekuja hapa nikiwaomba nikiamini nyie mnaweza mkanisaidia, ni Waislamu wenzangu, alafu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hatuwezi. Umeamini tofauti.
Oh, nisikize vizuri mdogo wangu.
Sio kweli.
Mimi
Hivi tuonge kama tunaongelea mdomo hutaki kuelewa. Tuongelee nini? Eti unataka tuongelee nini ndio uelewe?
nisikize mdogo wangu, sawa? Mimi vitokage mbali, nitakuzibua bonge la kibao. Si unanielewa?
Mwambie yeye ndo ataelewa.
Nitakutia vifuti au nimpelekee mikono nini?
Baba muache. Umetokea njia gani?
Mimi nimetoka zangu hapo mtaa pili.
Hageuka, futika mbele ya macho yetu sasa hivi.
Ngoja kwanza kabla hajafutika. Hivi wewe umetoka njia ya Bonyokwa kule, ukapita Vingunguti, ukaona sehemu ya kuja maombaomba ni hapa kwa Steve na Ndaro.
Ngoja nikuelekeze, nenda kwa Gude pale kaombe, watakupa magimbi, watakupa ndizi.
Lakini shehe wangu, Uislamu hautufundishi hivyo.
Usema utufundishi hivyo, unafundisha kuombaomba? Fanya kazi, pata vitu vyako vya thamani, kula.
Kaza mtoto wa kiume wewe, laini.
Mtoto wa kiume unaombaomba.
Umesikia wewe, muda mrefu sisi hatujafilimba urembe, tutakutwanga makofi hapa, tutakuwa tuelewani sisi na wewe.
Wewe ungejua hii biashara tunaipata kwa shida sana.
Hebu toka bwana hapo na tuchungia biashara bwana.
Tuende mananili huko Makambako tuna toka mama shehe zako na nani shehe wako.
Sawa mashehe zangu, Mwenyezi Mungu Allah yupo. Allah atawalipa kwenye kile mnachokifanya, mkizingatia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sio kwamba kile ambacho kwa nini hicho ambacho unatuombea Mungu atubariki?
Allah awalipe mbadala.
Kwa nini asikupe wewe tu, maana tushajipata.
Shehe wangu, mimi nimekuja hapa nikiamini ni
Mimi sio shehe wako.
Eh bwana, ndugu yangu, mtu akijipata kidogo tu mnaanza kuleta fiti na wivu. Bwana we,
Tengua kauli.
basi, kama nimewakwaza naombeni mnisamehe.
potea mbele ya macho yetu.
Allah awape kila la heri kwenye biashara zenu.
Hebu ngoja. Uliamini kwamba ukija hapa tutakusaidia, basi ulikosea kuamini, uliamini vibaya.
Basi inshallah shehe wangu.
Uliamini vibaya ishara gani?
Kupitia shida zangu sisi chana siku kwa rudhana, sisi wote Waislamu inshallah mimi naenda huko mbele. Allah atanipa nyingi.
Sepa.
Nani? Sikia.
Yaani mtu kuona hawezi kuzania. Kijana unakuwa omba omba.
Omba omba hilo.
Kaka, samahani, njoo mara moja. Samahani.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam, za kwako?
Safi, habari za kazi?
Salama. Samahani, eti pale kulikuwa kuna ishu gani?
Mimi nimetoka mtaa pili pale, nikawa nimepita pale, nikaona wale ni mashehe wenzangu, mimi nilikuwa na changamoto. Nikawa naomba nisaidie iftari kidogo. Ndio akaanza kunitolea maneno pale. Basi nikaa nimekaa naondoka zangu.
Jamani. Jamani. Pole. Ngoja basi nikusaidie.
Asante dada.
Habari za heri zake.
Hichi kwa Allah ni kikubwa sana dadangu. Allah akubariki.
Amina.
Ikanaomba na hapo tena.
Japo ni kidogo lakini inshallah takusaidia.
Hiki kikubwa sana kwa Allah.
Karibu.
Dadangu, mimi kiukweli mimi nafanya challenge tu, mimi hata siombi. Mimi nilikuwa nafanya challenge naangalia watu ambao wana imani mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kupima imani za watu.
Hamna kakaangu, mimi nimekupa tu usijali.
Allah na wewe akusaidie kwa ajili ya futari yako.
Kumbe kana hela si kalikuwa kanatubii pwete.
Mpaka matoa wewe.
Alhamdulillah. Asante kakaangu.
Haya, biashara njema eh?
Nashukuru.
Haya.
Mungu akubariki kakaangu.
Haya, tutaonana tena.
Aya, amin.
Twende, twende, twende nikuonyeshe. Twende, njoo, njoo, njoo. Njoo wewe pumbavu. Dada. Kakupa hela kweli au ni kopi feki?
Hamna sisi hapa.
Wewe mwambiaje?
Umemwambiaje kama amekupa hela?
Nimemsaidia tu. Mungu awasamehe.
Allah wa malaikata.
Chai. Chai. Hivi nafikiri yule aliyekuwa anaongea pale ni akili zangu. Mimi huwa ni mwezi mchanga bwana. Nahangaikaga ikifika saa 8 au saa 9.
Si ndio nyie mliniambia nikatafute baraka huku nakwenda, ndio naelekea.
Basi kwa binadamu tatuweza.
Ila mdomo, kamdomo. Sikia bwana, hebu tuie lazi bwana, sisi tuko tunataka.
Mlikuwa mnafanyaje hivi?
Huyu bwana ndio alikuwa anafanyia utoto mwezi mchanga.
Nani utamuweza basi yeye? Wewe bwana ni kweli.
Wewe si umetoka kumwambia shehe ni mwezi mchanga, unaanza kuharibu.
Sasa ni kweli.
Unaanza kuharibu.
Ustazi, tumeona pale ndugu yangu kuna jambo umelifanya, kila mtu duniani huwa analipenda. Umesikia, tusamehe.
Hebu tulie baada ya kumpongeza mtu alichofanya.
Hatutarudia tena.
Sisi mimi ustazi, lengo la kuja hapa ni kutaka kupongeza kwa jambo kubwa ulilofanya pale. Yule dada umemsaidia, umeonyesha utu, na hiki ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakihitaji kwa vijana wote.
Kumbe hayo unavifahamu.
Mwenyezi Mungu anakihitaji hiki kitu.
Alafu mimi nataka unifundishe hivi. Nani tushirikiane tufungue msikiti eti.
Hebu tusizunguke, tusaidie hata 10,000 na sisi bana.
Kaniambia nimeandaa vitu vya kuombea na wewe umevaa kwa ajili ya kuombea.
Toka bana.
Amekasirika, njoo kimevisusa eti. Umesikia nani ustazi? Nipe peke yangu, nipe peke yangu asione, nipe. Umesikia nipe? Unapenda kuwapa wanawake tu eti. Nikajua show umepoa kumbe kipozeo. Ndaro mwingine kama wale, mwingine huyo kama yule. Kama yule. Ustazi. Sorry, karibu bwana.
Karibu viazi.
Karibu utakupita.
Kuna mahole au magimbi.
Sisi watu wema bwana.
Kuna mchicha hapa, unaweza kuchagua chochote ambacho kitakufaa. Karibu.
Sawa, asanteni sana, lakini leo sina hela vijana wangu.
Hapana, huna hela lakini
Mnasemaga hivyo hivyo, umesikia? Sisi kutoka tuna roho nzuri. Sawa? Tunakubless. Usije ukasema kwamba tuna roho.
ukipata hela utaleta.
Basi inshallah, hamna taabu. Inshallah.
Sawa.
Sawa. Ila chombo cha kubebea ndo kidogo changamoto.
Ngoja mpe.
Unataka nini?
Leteni tu chochote mtachotoa, alhamdulillah.
Shika, shika, shika. Shika na hii.
Na watoto bana, na mboga za majani hizo.
Haya, asanteni vijana wangu.
Ah, sawa.
Haya, sawa, sawa, sawa.
Asanteni sana.
Ah.
Ndaro, mbona kama muhitaji kweli yule?
Huyu mjinga tukimchekea arudi huyu.
Eh?
Arudi huyu. Huyu ni anavitaka kweli Steve. Tunajichanganya.
Hamna. Hamna, acha nakata ile kona na ngoja kata anatustua yule.
Oa, havirudi Steve, havirudi.
Eh, anaona. Ostazi! Ostazi! Wewe nani? Umesikia?
Huyu anakaa na uhitaji kweli, wala sio mtu wa challenge.
Vipi?
Vipi vipi nini uelewi? Kumbe sio mtu.
Ah, ngoja kwanza.
Tukajua mtu wa challenge.
Tukajua
Mnamaanisha nini?
Eh?
Mnamaanisha nini?
Njaa zitakuua fata. Ulikuwa unaondoka nazo kweli? Haya, virudishe bandani au lete tukusaidie.
Mnamaanishaje?
Sasa tunamaanishaje wewe uone ndugu yangu watu tunafanya biashara hivi kweli? Hebu imagine kwa
Ni vya kwako. Wewe unabeba vitu vya wanaume wenzio huogopi. Wewe huogopi?
mtaji gani tulionao mpaka tukupe vyote hivi na wewe naye?
Mbona siwaelewi? Ina maana nyinyi mliniita kunipa hizi swadaka kwa ajili ya kunichallenge au?
Sadaka
Hivi
Una mbona unapenda vya bure hivyo ndugu?
Bidhaa yetu ashaanza kuita sadaka tena.
kwani nyinyi mnasemaje?
Hapa mjini usipende vya bure. Utapigwa.
Hivi nyinyi, kwa hiyo mupo pale kwa ajili ya kutania mashehe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, si ndio? Au mnamaanisha kwamba mimi ni mpuuzi niliyopokea hivi na mkaniambia hela utaleta siku yote? Sasa basi, kama hivi kweli vya kwenu hivi hapa, nataka nimuone mtu anachukua. Chukueni.
Kwa hiyo tukivichukua tufanya nini?
Kwanza chukueni vya kwenu, chukueni.
Vya kwako sasa hivyo.
Steve.
Nyinyi si mmezoea kutania wakubwa. Chukueni vitu vyenu.
Steve, sikia hapo. Hapa mawili. Mtu ukiona jiamini hivyo mawili. Ngumi uchawi. Sasa ukimwona huyo ni mtu wa ngumi au mchawi?
Wewe unataka kuturoga, unafikiri utaishi milele duniani hapa?
Na nyinyi siku zote mtakuwa mnafanya kazi ya kuwavunjia heshima watu, mnadhani mtawavunjia milele?
Mzee bwana, ni si masiara bwana, tunaomba
Tunaomba radhi bwana, tunaomba tusamehe.
Basi mnaomba radhi, nendeni.
Tunachoamini tulichokosea sisi labda ni kuhisi wewe utakuwa ni mtu wa challenge, kumbe sio. Hilo ndio tulichokosea. Hivi kwa vitu vingine sio kosa, maana ni zetu.
Si tukajua kama yule dogo mweupe una nani unatani utupe hela.
Challenge.
Unasali msikiti gani? Eh? Si wenyewe tunaswali. Ngoja tuondoke, unajua ni utani tu, anatuzingwaje.
Kumbe vijana mlikuwa kwenye utani. Basi mbarikiwe sana.
Eh.
Mimi nilijua ukweli. Kama utani basi endeleeni kutania, sio mimi tu. Mungu awabariki, mwatanie na wengine. Asanteni.
Anaondoka kweli ni.
Wewe ndio umeataka tu, ananiambia eti kama yule, kama yule, na mimi nikakuamini.
Yule sijui suni yule na.
Wewe unaona kabisa sura ile ni ya njaa, ni muhitaji kweli yule. Sio mtu wa challenge, hawezi kufanyiwa challenge mtu wa vile.
Ah.
Wewe ndio umeataka nini?
Sema sisi tunataka suluhisha nani hasara kazini.
Ah, Steve, nimeishiwa na nguvu ndugu yangu.
Karibuni.
Ah, dada tumeibiwa.
Dada, unamjua yule mzee?
Hapana, mimi simjui.
Mwana tulifanyia hapa rafiki yangu, yani ameondoka na vitu vyetu, yani kizembe kweli yani.
Ila nyie naye mnakosea. Ujue kama umeamua mtu kumpa sadaka, basi mpe. Lakini nyie mnafanya hivyo ili mradi mpate na nyinyi chochote kitu, sio vizuri. Mwenyezi Mungu hapendi, na huu mwezi mtukufu inatakiwa tufanye ibada, tutubu, huu mwezi wa toba, na huu mwezi una majaribu mengi.
Ah, kweli dada ndo tumeamini. Unajua sio wenyewe hapo. Yeah. Mzee ametutoka hivi hivi
Shotapeliwa na kwanza samani, eti dada, mwezi huu mtukufu ikitokea kwa mtu ana uhitaji, wewe unamsaidia?
Ndio namsaidia yoyote.
Yeyote bila kuchagua ubagui?
Sasa kumbe mbona muda wote ulikuwa usemi sisi hapa ni wahitaji, unafikiri ni wauzaji? Tumekaa tu hapa ni mahitaji matupu. Tunaomba 5,000 basi tu tukapate chochote kitu hapa.
Hebu nyie kuweni serious bwana.
Wewe ndo hauko serious. Unasema mtu unaweza kumsaidia. Ndaro.
Ha?
Wewe ndio unasema unaweza kunasaidia mtu akiwa na ita.
Nyie nitawaitia mwizi. Mwizi!
Wewe.
Mwizi!
Hey.
Mwizi!
Wewe unaka.